Tunafika kabisa Chato mjini. Wananchi ni wengi sana, wananchi ni wengi sana katika eneo hili la Chato. Wananchi ni wengi sana. Simanzi imetawala Chato, simanzi imetawala Chato. Chato inaomboleza, Chato inalia, Chato imehuzunika. Mpendwa wetu, jemedari wetu, mpambanaji, mwana Afrika, chachu ya mabadiliko, nuru ya Watanzania, tunaweza tukamwita mtume wa Watanzania aliyekuwa anatengeneza njia ili basi Watanzania tuweze kupita. Sasa amelala na hawezi kuzungumza tena. Dr. John Pombe Magufuli aliyehimiza watu kufanya kazi kwa bidii na kutanguliza maslahi ya taifa ya Tanzania mbele kuliko maslahi yetu sisi binafsi. Na Chato hiyo, mtazamaji, Chato mwili ukiwa bado unazunguka Chato, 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 ndivyo ambavyo wananchi watu wamekuwa wamesimama pembezoni tu wakiwa wanapunga, wengine wanapunga mikono, wengine wanafanya maombi jina Dr. John Pombe Magufuli. Shule aliyosoma Dr. John Pombe Magufuli, shule ambayo Dr. John Pombe Magufuli alisoma hii hapa. Mimi ni mmoja kati ya wanahabari ambao waliwahi kufika katika shule hii wakati ule natengeneza kipindi cha huyu ndiye Dr. John Pombe Magufuli, nikiwa katika chombo kimoja hivi nilifika katika shule hii ya msingi ambapo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Shule hii iko hapa, Dr. John Pombe Magufuli, shule hii ambayo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Bango linaandika, linaonekana pale, baba yetu mwadilifu, wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo linaonekana likiwa limeandikwa kabisa kwa uzuri kabisa. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa unazunguka katika barabara mbalimbali katika wilaya hii ya Chato, Chato mjini. Kisha kabisa wananchi nao wanatoa heshima zao za mwisho, vilio vikiwa bado vimetawala katika baadhi ya maeneo. Tunaingia sasa mtaa wa Sokoni, mtaa wa Sokoni hapa Chato, mtaa wa Sokoni. Tunaingia katika mtaa wa Sokoni, wananchi wapo tu, wengine wameshikwa na butwa, hawajui cha kusema wala hawajui watazungumza nini, kina mama wakiwa wanalia na kuomboleza. Wananchi wa Chato wamejitokeza barabarani, wengine wanapunga mikono, wengine Nyuso zimejaa majonzi na masikitiko sana, majonzi na masikitiko sana imetawala katika nyuso za watu hapa Chato. Leo Chato imebadilika, leo Chato imebadilika mtazamaji. Ama kwa hakika Chato imebadilika, ama kwa hakika Chato imebadilika mtazamaji. Unaweza ukaona baadhi ya watu wakiwa wanaomboleza kabisa, wanalia kwa majonzi kabisa, lia kwa majonzi kabisa. Kila mmoja mtazamaji ameumia kwa namna yake. Rais huyu ni rais ambaye kila mmoja alikuwa anamgusa kwa namna yake. Ukimwambia mtu ajieleze, mwingine anaweza kushindwa kujieleza, lakini ni rais wa watu ambaye leo ameletwa katika eneo lake, katika sehemu alipozaliwa, lakini hawezi kuzungumza tena. Angekuwa na mamlaka, angenyosha mkono pengine akawaambia wanachato, nipo hapa, lakini kamwe hawezi kusema tena. Amelala, amelala, amelala Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza kumuona mama pale, dada pale akiwa analia na kuomboleza kabisa. Naam, akiwa analia. Bango limeandikwa baba yetu mwadilifu, wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo limeandikwa hapo.
Mwango, mwango, mwango. Hizi zipande, hizi zipande, zipande hivi. Hizi zipande, zimeblock kule. Pandeni hivi. Pandeni.
Wengine wanasema kwamba mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala kabisa. Ndivyo ambavyo wanazungumza, mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala. Ndivyo ambavyo wanazungumza wanachato. Kama ambavyo nilikujuza mtazamaji kwamba kwa sasa na mtazamaji, ni kwa sasa wanachato huzuni imewatawala, huzuni imewatawala wanachato na wajui cha kufanya. Zaidi ya yote kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu. Taifa la Tanzania linaendelea na Mwenyezi Mungu akiwa bado anatuongoza, na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, kwa sababu yupo Mungu ambaye anatuwazia mema, anatuwazia mema. Jeshi, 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 jeshi.